Red Cross, tafadhali naomba tusiwe mbali na waombolezaji, na niwaombe waombolezaji waliokwisha toa heshima zao za mwisho.
Hapa kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja nimekutana pia na moja ya watu ambao ni wenyeji ya Kariakoo tokea ile janga limetokea, Cox dawa yao. Niko pamoja na mchekeshaji Saidi. Nataka nizungumze nao ni lipi na lipi la kuzungumza baada ya hili ambalo limetokea na wamehudhuria pia hapa. Kaka, habari yako?
Fresh inakuwaje?
Pole sana kwenye hili.
Asante mwanangu.
Umekuwa ni mtu wa Kariakoo na Kariakoo na kutambua pia, nataka nizungumze na wewe kwenye hili hasa, umelipokea vipi hasa?
Nimeumia sana mwanangu sababu watu wengi ambao wamefariki wengi tunajuana nao, ambao tutatafuta nao miaka mingi tupo nao Kariakoo, tunaonana, tunafanya biashara kwa daya. Nimeumia sana, nimeumia sana. Nimeumia sana.
Taarifa ambazo wakati zinatoka hasa kwako wewe hasa ilikuwa katika mazingira gani? Kwa sababu unajua ulikuwa kazini pia.
Mimi nilikuwa Dodoma na kina Freddy na kina Devi Sportwear. Tuenda kazi kidogo. Sasa nilikuwa nimelala. Akaja kuniamsha akaniambia Cox, Kariakoo gorofa limeanguka. Mwanzo niliona kama yaani limeangukaje sikuelewa. Kwa hiyo ibidi nichukue simu yangu usiku huo niamke, niingie Instagram nianze kuangalia. Nikaona kweli gorofa limeanguka, watu wanaokolewa, wengine wamefariki. Niliumia sana. Kwa hiyo ibidi hadi tusitishe kazi. Tulikuwa na kazi hadi Jumatano ijayo. Kwa sababu jana tusitishe kazi, tukate tiketi tu Dar es Salaam kuungana na wenzetu.
Pengine kwa taarifa ambazo uko nazo pia, ni watu wangapi ambao labda wa karibu yako ambao umeona pale wameondoka, na lipi hasa neno lako baada ya kutokea haya?
Pale Juma Kariakoo tuna umoja, yani wengi wengi ni wenzetu, lakini ambao mimi nawajua ni kama watano. Ndio mimi najua nao kabisa. Kama watano hivi najua nao.
Sawa. Umepanga nini hasa kuwafanyia sasa baada ya hichi ambayo kutokea?
Ndio hapo tunasubiri swala kwanza liishe ili tukae tujue tunafanyaje, sababu kitu kinaumiza sana, tumeumia sana. Tumeumia sana ni.
Okay, sawa. Ngoja tutazungumza pia. Saidi, pole sana kwenye hili.
Ambie ndugu yangu. Asante sana, pole wote.
Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mmefika hapa, na wakati mwingine kwenye mitandao tutakuwa nalalamika sana wasanii kwenye hili mmekuwa wazito sana kujitokeza. Umefika hapa, nataka nizungumze na wewe sasa. Tukio hili limekugusa kwa namna gani hasa wewe?
Inauma, ni Watanzania wenzetu na wengi walikuwa ni vijana ambao wameamka asubuhi waende kwenye mapambano yao, lakini bahati mbaya hawakurudi. So kwa yani kikawaida tu lazima iume, na kupitia hii kwamba tunajifunza tu kwamba maisha yetu yanakatika muda wote. Kwa hiyo ni vizuri tukaishi na vizuri na watu, ili mwisho wa siku hata ikitokea mambo kama haya, hawa watu wamekuja hivi kwa sababu hawakuwa na shida. Ukiwa mtu wa migogoro, yani kitu kingine mbali na maisha duniani, kitu kizuri ni siku unakufa ukipata watu wengi wakuja kukuzika. So inatufundisha maisha yetu katika muda wote ni kuishi vizuri na watu. Wenzetu walikuwa sio kwamba sisi tuliobaki eti tunastahili kuishi sana, lakini hawa wenyewe waliamini siku yao bado, lakini wameenda kupambana na hawakubahatika kurudi.
Nataka nizungumze kwenye hili. Waziri Mkuu amejaribu kuligusia hili kuhusu michango ambayo watu wanachangisha mitandaoni. Nimeona amemtaja paka Niffar, mfanyabiashara pia, kijana mwenzetu. Kwenye hili una maoni gani hasa kuhusu watu kujichangia michango bila kushirikisha mamlaka husika?
Inapotokea swala lolote, ni vyema tukaacha mamlaka husika zifanye kazi yake, kwa sababu maandiko hata tu kiimani inatakiwa tuheshimu mamlaka zilizopo. Swala limeshatokea, mamlaka imetoa mwongozo. Mimi sidhani kama sisi tuna hela ya kuiongezea serikali. Mamlaka ziwepo, msaada utakaohitajika tutapewa taarifa, tutasaidia. Lakini mtu asitokee tu mtu kujiongeza kwenye swala, isiwe tu hili, kwenye swala lolote lile. Mtu yani, sio kwa nia mbaya, unaweza ukafanya kwa nia nzuri, lakini mamlaka zikipo ambazo zinashughulikia jambo hilo, kwa sababu matajiri wako kibao, ujiona wanajiingiaje kwenye hilo. Kwa hiyo tujifunze tu kuheshimu mamlaka zilizopo. Swala tunalotokea, mamlaka zilizopo zitafanya kitu tunachotakiwa kufanya.
Neno lako la mwisho kwa wafiwa.
Mungu awape faraja katika kipindi hichi kigumu.
Asante na pole pia.
Asante sana.
Sasa.